Basi akaja yule bwana akakiri, tumekosea na tumekosea Dominican Republic, tumekosea Arabuni huko, tumekosea nchi gani nyingine huko ya Central Africa. Tunaomba turekebishe mambo haya ili Tanzania ipate haki yake. Hata najiuliza yule ndugu yangu yule alikuwa mtafungwa, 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 mtafungwa. Unajua hakuna tofauti na mfano. Mimi namkimbizia dada yako, unaanza kumtupia mawe, maembe, michanga. Siku nimeweka ndani, unarudi shemeji. CCM oye! Mimi siwaelewi wale majamaa, mimi siwaelewi, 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 siwaelewi. Mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Akitoka kwao kuja kwetu kahongwa. Wale wawili watatu wametoka kwetu kwenda kwao, na watu ambao tulikuwa tunawatafutia engo waondoke, tukafungua mlango wakaporotoka wakaenda. Sijui waliwahonga shilingi ngapi. Nimekuwa nikitafakari. Na sijui kama wamepata mwingine 2016, sijui kama wamepata mwingine 2017, na ninawahakikishia apate mtu kutoka kwetu kaenda kwao mpaka 2020, kwa sababu wameanza utovu wa nidhamu. Nitakuwa natoa moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine, baada ya mwingine, moja. Na kwa sababu nilikuwa nakataa sasa kuwapokea, sasa nitaanza kupokea moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine, kwa sababu orodha ni ndefu. Wako wenye viti, wako madiwani, wako wabunge, na wazuia hivi, yani kama kundi la wanaokwenda kusajili kodi ya majengo TRA, ninawazuia hivi. Sasa kwa sababu natoa zawadi kwenu, wiki ijayo tunachomoa moja Dar es Salaam, na ninatoa mmoja tu basi. Nasema hatuna muda kwa sasa kupokea, tunatoa fursa ya mtu huyu Dar es Salaam. Tutapokea mtu huyu kutoka mkoa wa, kwa sababu hatuna
Dirisha dogo.
CCM oye! Waache maneno, si hatutaki kufanya maneno yasiyokuwa na msingi. Na wakisema hiyo wiki ijayo baada ya mimi kuchomoa kitu kile, naenda kwenye moyo. Unajua ukiwa unajiamini unakuwa huru kweli. Naenda kwenye moyo. Ukitia ndimu kwenye moyo, hatari kubwa, hatari kubwa kabisa. Sasa kama wanataka isifike kwenye moyo, wasije wakaleta maneno nitakapochomoa. Chama chetu kinafanya siasa safi na uongozi bora.